It is not very important. And I want to tell you one thing.
Magavana wanazidi kuandaa msururu wa vikao na washikadau mbalimbali kuwarai kuunga mkono juhudi zao za kura ya maamuzi ili kufanikisha masuala kadhaa, kuu likiwa ni kuongezwa kwa kiwango cha fedha zinazotengewa serikali za kaunti. Leo muungano wa magavana umefanya kikao na muungano wa manaibu magavana na baadhi ya wawakilishi wa kaunti ili kuwashawishi kuunga mkono kura ya maamuzi.
Na masuala 10 ambayo tumeweka mbele yenu si mwisho, tunaweza kuongezea, tunaweza kutoa, lakini jambo muhimu ni kwamba tunataka kusafiri pamoja kama Wakenya katika kura hii ya maamuzi.
Hata hivyo, viongozi wa chama cha wawakilishi wa kaunti nchini hawakuhudhuria kikao cha leo licha ya kuorodheshwa kwenye ratiba. Wawakilishi hao wa kaunti wanatarajiwa kuchukua msimamo kuhusu kura ya maamuzi katika kikao kitakachoandaliwa katika ukumbi wa Bomas mwishoni mwa juma.
We will be coming out with our blueprint, and if it fits you, indeed, we shall join the train.
Lakini baadhi ya wawakilishi wa kaunti waliohudhuria kikao cha leo wamepinga juhudi za magavana za kushinikiza kura ya maamuzi na kudai masuala yanayopigiwa debe hayana uzito wowote.
We are not supporting referendum. We are not ready for campaign mood again. It's time for delivery. So it's time for service delivery. If you go to our wards, the people we represent, there's a lot of issues need to be addressed than coming to Safari Park and misusing taxpayers' money in conference.
I see that this, whether the governors are talking about this a referendum, they are just talking because some are preparing themselves for 2017. And this is either become a real contest between CORD and Jubilee. And MCAs cannot be used to suit and tailor an issue that is for a big bosses that we will know.
Wawakilishi wa kaunti 2,200 kote nchini wana usemi mkubwa katika kura ya maamuzi, kwani mswada wowote wa kuitia katiba kiraka sharti uungwe mkono na angalau mabaraza 24 ya kaunti kati ya 47. Muungano wa Jubilee una idadi kubwa ya wawakilishi wa kaunti na unazidi kuwashinikiza wasiunge mkono mswada wowote wa kura ya maamuzi.
And in this meeting we had several Jubilee governors. You saw them. They were all here. Those threats are meaningless because at this age and time, Kenyans should be free to debate issues, to discuss issues, and improve their lots.
So I think it is premature to say that this is the position of Jubilee because no consultative process has been undertaken within Jubilee to arrive at an official position. Those positions you are hearing are individual positions.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.